Naam, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana, tunaambiwa kazi ya wasoma Simba kwa miezi 6. Nikukumbushe kama ndo mara ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia channel yetu, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tana notification. Bwana, tukiwa Msimbazi lakini pia pale Jangwani tunaambiwa Kaze awasoma Simba kwa miezi 6. Ni kwamba Kaze amesema kuwa alitumia miezi 6 kuwasoma Simba yenye mastaa kibao, ikiwa ni pamoja na Luis Miquissone, Meddie Kagere, Clatous Chama, Rally Bwalya na wengineo wengi namna hiyo. Lakini akipiga story na Champions Jumatatu, Kaze alisema kuwa alipokuwa nchini Canada kabla hata ya kusaini Yanga alipata muda wa zaidi ya miezi 6 kuwafuatilia wapinzani wake ambao ni Simba pamoja na timu nyingine ndani ya ligi. Nikukumbushe pia Instagram kule unaweza kutufuatilia kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Anasema ukizungumzia ligi ya Tanzania nimeanza kuifuatilia muda mrefu. Miongoni mwa wale ambao nilikuwa nawafuatilia ni pamoja na Simba. Wao najua namna gani wanafanya na mbinu zao ambazo wanazitumia, hivyo sina pressure nao pale nitakapokutana nao uwanjani. Wachezaji wake wengi wapo vizuri, hasa ndani ya uwanja na nje ya uwanja pia. Katika hilo mimi siogopi, ndio maana nimeamua kuja kufundisha Yanga. Ninachoambia mashabiki ni kwamba wasiwe na mashaka katika utendaji wangu. Namna hiyo Kaze huyo anakwambia amewaisoma Simba kwa miezi 6. Hebu turuke ng'ambo kidogo, tunaambiwa Cavani aanza mazoezi tayari kuwavaa PSG. Katika habari za michezo za kimataifa tunaambiwa hatimaye mshambuliaji mpya wa timu ya Manchester United Edinson Cavani ambaye alisajiliwa dakika za lala salama kutoka Paris Saint-Germain PSG ameanza mazoezi jana juzi Jumapili na kikosi cha kwanza baada ya kukamilisha wiki mbili za kujiweka karantini nchini England. Cavani ambaye analipwa pound 200,000 ndiyo kwa wiki amejumuishwa kwenye kikosi kilichofanya mazoezi, lakini haijathibitishwa kama atasafiri na timu hiyo kwenda jijini Paris, Ufaransa kuwavaa waajiri wake wa zamani PSG kwenye mechi ya ligi ya mabingwa Ulaya Jumanne ya leo. Ni kwamba ni moja kati ya sehemu tu ambayo na kwamba alidumu kwa misimu 7 tangu 2013 hadi 2020. Forward huyo wa kimataifa wa Uruguay amesema anatarajia yupo tayari kupokea hali atakayokutana nayo kwenye uwanja wa Stade de France licha ya kutokuwa na mashabiki. Nitakutana na hali tofauti pale, lakini naamini nitakuwa mzuri na kuvutia pia, hasa pale unapokutana na timu yako ya zamani. Wengi wanakutarajia uhamisho, hawakutarajia uhamisho huu, ngoja tusubiri tuone. Lakini anasema ni kwamba United watakuwa ugenini kwa PSG kwenye mchezo wa kundi H utakaopigwa leo. Itakuwa mechi ya kulipa kisasi, matajiri hao wa jiji la Paris wakiingia na kumbukumbu ya kutupwa nje michuano hiyo msimu wa 2018-19 kufungwa 3-1 na kuondolewa kwa faida ya goli la ugenini. Namna hiyo bwana. Nikitazama pia kwa upande wa habari nyingine inaniambia nasemaje, ni kwamba kocha mpya wa Yanga, nikimzungumzia Cedric Kaze ama Kaze, tayari ameshaanza kazi ndani ya kikosi cha timu hiyo, huku akitoa ahadi kwa mashabiki wa Yanga watarajie soka la pasi nyingi kama lile linalochezwa na Barcelona maarufu kama Tic Tac.
Habari kuwa.
Kaze amechukua nafasi ya Mserbia Zlatko ambaye aliweza kutimuliwa Yanga baada ya kukiongoza ama kuiongoza kwenye mechi 5 za ligi akishinda 4 na sare 1. Licha ya kuwa na mwenendo mzuri wa ushindi, Zlatko alitupiliwa ama alipewa virago kutokana na kushindwa kufanya Yanga icheze soka la kuvutia. Sasa ametua Mrundi Kaze ambaye anasifika kwa soka la pasi nyingi na mashabiki wa Yanga wana matumaini makubwa kwa kuwa uzoefu wake unachangizwa na ukweli kwamba aliwahi kufanya kazi katika akademi ya Barcelona. Wakati Kaze akitoa kauli hiyo, tayari Simba wanatawala ligi kuu kwa kucheza soka la kuvutia lenye pasi nyingi fupi na ndefu linalosababisha washushe mvua ya mabao kwa wapinzani wao, iliyopelekea kupata umaarufu wa Pira Biriani. Simba kwa sasa ndiyo inayotamba kwa soka tamu maarufu kama Pira Biriani, huku ikiwatumia nyota wake Mzambia Clatous Chama, lakini pia Luis Miquissone raia wa Msumbiji na Mzambia Rally Bwalya katika eneo la kiungo kujazia minyama ya biriani katika mechi zao kwa kupata ushindi mkubwa chini ya kocha Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Lakini sasa Yanga wanaona jeuri ya Simba. Yanga wanaona jeuri ya Simba kwisha kwa kuwa Kaze anatua na mpira aina ya tic-tac kama walioisifia ama waliosifika nao Barcelona enzi zile za akina Iniesta, Xavi na Lionel Messi. Kaze kwa sasa ana kazi kubwa ya kuhakikisha anaibadilisha Yanga na kucheza soka la Barcelona kutokana na kufanya kazi kwa muda mrefu kama kocha katika kituo cha kukuza vipaji cha Barcelona kilichopo Canada kabla ya kutua Yanga. Sven tayari ameongoza Simba kushinda mechi 4 katika mechi 5 za ligi msimu huu, huku wakifunga mabao mengi zaidi kwenye ligi hadi sasa 14 yaliyofungwa na wachezaji 7 na timu hiyo, wakati Kaze amechukua Yanga ikiwa imeshinda mechi 4 sawa na Simba na ikifunga mabao 7 pekee yaliyohusisha wachezaji 6 wa kikosi hicho. Timu zote zina pointi 13 kuelekea mchezo baina yao utakaopigwa Novemba 7 mwaka huu uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini kuelekea mchezo huo, wana Yanga tayari wanaamini Kaze ni tic-tac yake italipoteza pira biliani la Simba. Pira biliani la Simba limekuwa likisumbua katika eneo la kiungo kutokana na kutengeneza nafasi nyingi za mabao kutokea kwa viungo wake ambao ni Chama mwenye pasi za mwisho 3, wakati Luis akiwa nazo 5, huku Bwalya na Mzamiru Yassin wakiwa na pasi moja moja. Kaze anayepambana kuingiza soka la tic-tac ndani ya kikosi cha Yanga ana jukumu la kuhakikisha viungo wa timu hiyo wanapiga pasi za mwisho zenye macho ili kutengeneza mabao ya kutosha kutokana na hadi sasa kiungo Carlos Carlinho kuwa ndiyo kinara pasi hizo akiwa ametoa 2, akifuatiwa na Tuisila Kisinda na Mukoko Tonombe ambao kila mmoja ametoa pasi moja moja. Kwa upande wa rekodi za makocha wote wawili ni CV zao ni nzito. Kaze yeye amefanya kazi muda mrefu akiwa katika kituo cha Barcelona nchini Canada, pamoja na mwaka 2009 kuwa mchambuzi wa timu ya taifa ya vijana ya Ujerumani iliyotwaa ubingwa wa dunia ikiwa ni kina Musa Mesut Ozil, Toni Kroos, Sami Khedira, Manuel Neuer, lakini pia na Mats Hummels. Rekodi hiyo inampa nguvu Kaze mwenye leseni A ya shirikisho la soka Afrika FIFA, Afrika, okay, ni shirikisho la soka Afrika CAF kumradhi, pamoja na chama cha soka Ujerumani DFB. Kwa upande wa Sven, yeye rekodi yake kubwa nje ya Simba ni kutoa ubingwa kombe la Afrika AFCON akiwa kocha msaidizi wa Cameroon mwaka 2016, na amejenga ufalme Msimbazi baada ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu na kombe la FA msimu uliopita pamoja na ngao ya jamii msimu huu.